Vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Cha kufanya ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati ni kimoja tu, subscribe, lakini pia turn on notification ili usipitwe na stori zetu mbalimbali. Wanandoa wa Iran walio na umri wa miaka 20 wamehukumiwa kifungo cha miaka 10 jela baada ya kuchapisha video yao wakicheza dansi mitaani. Hii imekuwa sio nzuri sana kwa baadhi ya mataifa, wamekuwa na sheria kali sana, lakini kibongobongo imekuwa ni kawaida sana kuona watu wakidance, watu wakicheza, wakiposti, watu wanasema niame bongo niende wapi? Bongo kuna uhuru sana, yani watu wanafanya vitu vingi sana, lakini kuna baadhi ya mataifa sheria ni kali sana. Yani ukionekana kama hivyo una dance mitaani huko na bibi wako, hilo ni kosa kisheria. Imewakuta hawa wanandoa wa Iran ambao wamehukumiwa kwenda miaka 10 jela baada ya kuposti kunako akaunti zao, kunako mitandao yao ya kijamii, waliweza kuposti video wakicheza. Wapenzi hao wanandoa walikuwa wakicheza, wakibebana, wakienjoy maisha, lakini madhara yake ndiyo haya. Sasa inasemekana walitiwa hatiani kwa kuendeleza ufisadi, ukahaba pamoja na propaganda. Video hiyo iliwaonyesha wakicheza katika mnara wa Azadi au Uhuru wa Tehran. Mamlaka ambazo zinatoa hukumu kali kwa watu ambao wanaonekana kuhusika na maandamano baada ya kifo cha mwanamke ambaye alizuiliwa na polisi wa maadili. Wanandoa hao hawakuhusisha ngoma yao na maandamano ambayo yanaendelea nchini Iran. Lakini chanzo kimoja kimethibitisha kwamba kukamatwa kwa wapenzi hao kulitokea baada ya kuweka video hiyo kwenye akaunti zao za Instagram ambazo kwa pamoja zina wafuasi karibu milioni 2. Maandamano ya kuipinga serikali yaliyoitwa machafuko na utawala wa Iran yalienea kote nchini baada ya Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 kufariki akiwa mikononi mwa polisi Septemba mwaka jana. Alikamatwa mjini Tehran kwa madai ya kukiuka sheria ya kuwataka wanawake kufunika nywele zao na hijabu. Astiza Hakiki mwenye umri wa miaka 21 na mchumba wake Amir Muhammadi Ahmadi mwenye umri wa miaka 22 wanasemekana kutiwa hatiani kwa kukuza ufisadi na ukahaba. Haya ndo makosa ambayo wamepewa sasa, kukuza ufisadi na ukahaba, lakini pia kushirikiana dhidi ya usalama wa taifa na propaganda dhidi ya utawala huo. Nyumba ya familia ya Bi Hakiki ambaye anaorozesha taaluma yake kama mbunifu wa mitindo ilivamiwa kabla ya kukamatwa. Haijulikani hukumu hiyo ni ya muda gani kwa kila mmoja na kama atakuwa na hukumu tofauti ambazo zina wakabili. Wamehukumiwa kila mmoja kifungo cha miaka 10.5, kifungo cha pamoja kwa mashtaka hayo. Ikiwa maamuzi hayo yatazingatiwa, watalazimika kutumikia kifungo kirefu zaidi kati ya masharti hayo ya hukumu. Kulingana na ripoti, pia walipewa marufuku ya miaka 2 ya kutumia mitandao ya kijamii na kuto kuondoka nchini. Hii ni stori moja kubwa sana duniani. Wanandoa hawa wamehukumiwa miaka 10.5 jela kutokana na kuposti video hiyo wakiwa wana dance, ikiwa ni kinyume na sheria na taratibu za huko nchini Iran. Lakini pia mwanamke huyo katika video hiyo alikuwa hajavaa hijabu. Tuachie maoni yako, lakini kwa stori nyingine nyingi, make sure tu kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na stori zote ambazo tunakuwa tumekuandalia. Cha kufanya ni simple tu, subscribe, lakini pia turn on notification. Tukiposti sisi basi utajuzwa kwamba stori mpya tayari ishapandishwa, nao utasogea kuja kutazama ni stori gani ambayo tunakuwa tumekusogezea.